Tena kwa mara nyingine, ushuhuda mwingine, ninakumbuka nilikuja, kuna kipindi nilikuwa nimepotea kidogo, nikarudi nikamkuta baba tukiwa bado hatujamia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Akaniuliza, Eliza, unajua kama umebeba mapacha? Nikamwambia ndio. Akaniambia unajifungua lini? Akaniambia nikamwambia mimi daktari ameniambia nitajifungua mwezi wa 8. Akaniambia hapana. Akaniambia nitajifungua mwezi wa 7, na ilikuwa tarehe, akaniambia tarehe uanze kujiandaa, ilikuwa tarehe 19. Akaniambia nianze kujiandaa hapo. Akaniambia usingoje mpaka ile tarehe madaktari walikuambia, kwa maana wewe ukajiandae, kama hujajiandaa ukajiandae vyema, kwa maana unaenda kupokea watoto mapacha. Na akaniombea na akaniambia kwanza nitajifungua bila uchungu, nitajifungua kama wanawake wa Kiebrania. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi hivyo hivyo ndio kulitokea, juu madaktari walikuwa wameniandikia niende Kitengela Medical, juu watoto wangu walikuwa wamekaa vibaya. Nilienda scan mara 2. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ninaamini Mungu akaniombea. Kwanza sikuwa nimemweleza. Akaniambia, Eliza njoo, unaota ndoto uko unazika? Nikamwambia ndio. Akaniambia unaota ndoto uko unazika watoto wadogo? Nikamwambia ni kweli. Na nikamwambia hata hapa nilipokuja Mungu akanionyesha hapa ndio nitapata njia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nina furaha, Bwana Yesu asifiwe. Na watoto ni hao wameshakuwa wakubwa. Ninashukuru Mungu kwa maana kama singekimbilia hapo ningempuuzia ile ndoto, nisingewashika hao watoto. Bwana Yesu asifiwe. Naye ninamshukuru Mungu kwa hayo, na ni mengi tu. Nywele zangu zimeota kwa sababu ya hii madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuja hapa hata nilikuwa na upara. Ni mambo mengi Mungu ametenda juu ya maisha yangu. Na mbarikiwe.